Lakini mimi sipendangi Wakikuyu, kweli ni mzuri, siwapendi.
Unakwenda huko unatupenda utupeleke
Usipende Wakikuyu, nitakuona.
Unatupenda utupeleke wapi
wapi?
Mimi si Mkikuyu, mimi si Mkikuyu.
kasia hii? Unapenda Mkikuyu umpeleke wapi?
Mimi sipendi Mkikuyu bwana, mimi napenda
Next time ukirekodi video
Tolewe hiyo ngozi, hiyo ngozi ikitolewa.
Mkikuyu amekufa bwana, sipendi wa vile mmespread kila mahali kama matakataka maumbwa nyinyi.
Angalia nani Gaucho, Gaucho.
Eti Wakikuyu wamekasirika, eti Wakikuyu Ruto one time.
Ya shida ni masomo na
Mimi Mkikuyu akikufa na furahianga sana.
huyu ndio huyu
kutotahiri.
Gaucho amesema anafurahia sana vile watu wanauliwa. Tuliona Mkikuyu akiuliwa vile ilikuwa yeye ni raha kwake. Hivyo ndio amesema anafurahia sana Wakikuyu wakiuliwa.
Kufa. Wewe peke yako ndio uko na ukabila ujinga, kila saa unaongelea tu wa Kikuyu.
Acheni niambie,
Saizi hakuna
Siwapendi,
Imagine
ukabila.
naomba niongee,
kila kona
We are
Asiingize kwa
naomba niongee,
tribe
ujinga, huyo asiingize kwa
akienda kuchukua video hivi Wakikuyu.
naomba niongee.
ujinga. Huyu
siwapendi.
Eh,
Acheni niongee.
Utakufa tu. Acha kuongea on behalf of
imagine Gaucho, acha nikwambie, unaona venye Ojwang alikufa, watu walimchangia ni wa Kikuyu wengi, hata si Wajaluo wako.
Hakuna Wakikuyu gani siwachangie huyu mwao amepigwa risasi, siwachangie huyo.
We ni mjinga kabisa, we ni mjinga kabisa
Changie huyu mwao amepigwa risasi, siwachangie huyo.
Hey guys, Charles Thuiya here. Now, kama venye umeona kwa intro ya hii video, you already know what we are going to talk about. Na first of all, wacha niseme mi ni mtu kwanza ameshtuka sana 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 sana. Sikujua we are still playing the tribal card. Na mi si mtu wa kuingia live za TikTok sana sana, so normally huwa nakuja naipitia hata siangalii. But jana something brought me to this live. Nikaangalia live ya udem kidogo na nikasikia jina Gaucho, and somehow it clicked my mind because there were some allegations zilikuwa zinafanywa, na as venye umesikia hapo na zile vitu utaona kwa hii video zenye naleta saa hii, nilishtuka sana. I don't know how this guy Gaucho amefika to a point ya kuprofile tribes. He keeps on insisting on Kikuyu community. I don't know how that is even necessary to whatever he's saying. Ana keep akiprofile a certain community. Na nimesikia akisema hii community ni masingle mothers, na ile kitu hata it's about being single mothers, it's not a problem. Mi sijui, you can be a single mother for so many reasons. Na nimehurumia hadi those ladies who are on that life, wamejaribu kuteta, kujitetea, kutetea wengine, but wameshindwa this guy. But that aside, kuna kitu amesema about this guy who was shot dead. After jamaa amesema venye pia Wakikuyu walichangia Ojwang na si mmoja wao, it's not from their tribe. Gaucho akasema mungechangia huyu wenu alipigwa risasi.
wako. We ni mjinga kabisa.
Siwachangie huyu mwao amepigwa risasi, siwachangie huyo. Lakini mimi sipendangi Wakikuyu, kweli ni mzuri, siwapendi.
Unakwenda
Ya shida ni masomo na
Mimi Mkikuyu akikufa na furahianga sana.
Do you see something wrong? Na akaendelea akaproceed na kusema mimi huwa nafurahia nikiona Wakikuyu wa.
Ya shida ni masomo na
Mimi Mkikuyu akikufa na furahianga sana.
This is Gaucho, the same guy who kulikuwa na allegations zake juzi. I don't know whether they are true or not, but the way he's boasting on that tribal card, mi naweza sema Gaucho, Gaucho, this is wrong. Kama utapatana na hii video, Kenya tumetoka mbali, ikifika ni times of those tribal days.
Lakini mimi sipendangi Wakikuyu, kweli ni mzuri, siwapendi.
unakwenda
Saa hii sidhani kuna mtu I think anaweza kaa hivi aanze kuongea maneno ya tribe, but you have even talked of Kikuyu kutoka watoke Kisumu, sijui nini. Umeongea vitu mingi, na what worries me Is that you are just one person and you are going back to those same old days. But Kenyans, you have to be very wise. Right now, the tribal card is not working. That's why we have somebody like this one, Gaucho, to remind us. Eh? Hiyo ni kidonda imepona, but anakaa anatukumbusha about tribes, we are different. Akisema sijui hata Yesu alisema ni Myahudi, sijui nini. It's not okay. Nimewatch hiyo live, hata siku record yote, ilibidi nitoke, hata sikuiangalia. I got all I needed na I know where this was going, where he was coming from. Na Kenyans, my advice is let's shun tribalism. Tribalism sio kitu mzuri na itarudisha nchi yetu, because myself, mi hata sijuagi, even when I'm working, sijuagi hata nafanya kazi na nani. Unapataka tu kusikia jina ya mtu baadaye that's when ina click, aya. But tunakaa tuna this guy vitu ameongea, anarudisha watu to those same old days, na he has an intention and a purpose to remind you about fighting each other.
Kama ni watu wa kuongea
Watarogwa.
Mjinga sana wewe.
Kama ni watu wa kuongea, wewe ndio
Siku moja uue Mkamba ndo ujue.
On tribal basis, you have to be very careful, and we will not go back to that. Umeongea mambo mingi Gaucho about single mother.
Ifanye hapa kama anaweza
Nataka mkimaliza hii maandamano yenu mulete single mothers, serikali ya organize vile watapata mabwana.
About sijui how Kikuyu ladies, sijui telling us twende tukachangie huyo wetu alipigwa risasi. I don't have much to say about this video. Nataka ujionee.
Biashara zenye zinaharibiwa ni za Wakikuyu.
Kumbe unafaa utafute Gaucho ni nani?
Gaucho, mimi nakujua vizuri
Asia tokelezea kupata mimi naweza kutumia hadi location ugui.
Tuone ni nani?
Hapo nadhani mimi nakutambua mimi. Gasia, mimi
Na kwani mimi naweza tambua Mkikuyu yote mimi?
wewe.
Gaucho, mimi nakujua vizuri sana.
Utambui na umeoa. Kuna point nilikuwa nadai kupitisha hapa. Gaucho anasema ati sahi kitu mbaya ikamfanyikia, ati Wakikuyu wako Kisumu wanafukuzwa wote.
There is no place for tribalism.
Amepandishwa hapa ndio tumtusi.
Simuliaziza hii kitu
Anapandishwa hapa ndio ana nini, anawachokoza akili.
Kwa purpose.
Huyu jamaa ni mjinga by the way, ni mjinga. Unajua venye Kenya iko sahi.
Unajua mimi sijui huyu mtu anafikirianga aje. Huyu ni mtu sijui wa aina gani.
Masomo.
Wewe Gaucho umesahau mahali wewe umetoka. Uko na ujinga mingi sana wewe.
I wish venye wanaua watu. Waue Mkamba mmoja wa Kitui ama mwingi. Watakuja Ukambani.
Kuna Wakamba ni watu wa kuongea kweli.
Watarogwa.
Mjinga sana wewe.
Wakamba ni watu wa kuongea, wewe ndio kule huko
Siku moja uue Mkamba ndo ujue Mkamba ni nani.
Ambia hao watu waniheshimu juu nimeoa msichana wao.
Unaheshimiwa uko na nini wewe?
Wewe kwenda
Uko na nini wewe?
Kwenda huko na venye unatukana pamoja na bibi yako wewe.
Unaheshimiwa uko na nini wewe? Wewe Gaucho ni nani wewe?
Gaucho.
Who are you Gaucho?
Mimi siwezi.
Gaucho wewe.
Unatukana Wakikuyu na umeoa Ukikuyu.
Gaucho wewe ni nani?
Habari unaambia watu
Uzuri Ruto anaenda miaka 10, hiyo ndio ya maana.
Mbona kujangi maandamano?
Ruto anaenda miaka 10.
Mbona kujangi maandamano?
Labda aende kwa kitanda ya mama yako sawa?
Maira, wacha
Miaka 10 aende kwa kitanda ya mama yako.
Mbona kujangi kwa maandamano? Watu. Wewe ni mwoga.
Hata mulete single mother wenyu pia waandamane.
Wewe ni mwanaume mwoga.
Mkimaliza
Miaka 10 aende kwa kitanda ya mama yako.
George Ruto amekuwa hapa, ametuongelesha vizuri. We mbona we kama huyo ni kijana wa Ruto na atukemei vile unatukemea, we ndio nani?
Soni,
Yanajifanya.
Soni,
Jifanya hapa kama anaweza kuwa.
nataka mkimaliza hii maandamano yenu hii mulete sasa ile ya single mother, serikali
Kijana amenyenyekea akasema vizuri, akashuka polepole
Mamako wewe.
Nani alisema tunakuanga single mother?
kubishana because anajua ground kila mtu amekasirika.
Unajua kuna kitu hamjaielewa. Sisi watu wa kuexpose maneno yetu.
Mulete single mothers, serikali ya organize vile watapata mabwana.
Eh, Nyambu ongea.
Mi niko na swali kwa Gaucho. Sijui shida yake na single mothers ni nini. Gaucho, do you want to tell me Lowland hakuna single mothers?
Hata mama
Because I have so many friends wenye ni single mothers.
Hey, hata ana bibi, ana bibi. Ana
Hebu tusikie Nyambura vile anasema.
Kwani hakuna single mothers?
Tulikukosea
Anatombanga wasichana wa siasa huyu.
Mama yake ni single mother.
Lakini mimi sipendangi Wakikuyu, kweli ni mzuri, siwapendi.
Usipende Wakikuyu, nitakuona.
Unatupenda utupeleke wapi kasia hii?
Mimi si Mkikuyu. Mimi si Mkikuyu.
Unapenda Mkikuyu umpeleke wapi?
Mimi si Mkikuyu, lakini kwa sababu mimi si Mkikuyu kwa sababu nimejua wewe ndio unatumika.
Matako hii unapenda Mkikuyu umpeleke wapi? You're so stupid young man. Kwanza mea ndevu.
Mi nataka atuambie shida yake na sisi ni nini.
Mimi ni mtoto wa single mother.
Ama anataka kukua baba, ama anataka kukua baba yao.
Na ndio maana umepewa jina ya Wasiko Wanjeri.
Mimi ni mtoto wa single mother. Mimi ni mtoto wa single mother. Na ukianza hiyo upuzi Gaucho.
Unaitwa Wasiko. Na umemkubwa unapewa jina ya mwanamke eti wewe ni Wasomi.
Sasa wewe Gaucho,
Wewe ni
We Gaucho, we Gaucho kehegeke.
Gaucho, umepatiwa jina ya mwanaume na unaogopa kwenda maandamano.
Gaucho.
Kwani
Hiyo jina ya mwanaume inakusaidia na nini?
Mimi sipendi Wakikuyu kabisa. Mimi siwezi enda maandamano ya Wakikuyu.
Kwani Wakikuyu ndo wanakupenda?
Hakusi maandamano ya Kikuyu hapa.
Wakikuyu ndo
Mimi siwezi enda
Hapa kuna maandamano ya
wanakupenda.
maandamano ya ujinga ya
Wakikuyu.
Wewe unachukiwa na kila Gaucho,
Wakikuyu. Hao wameua watu ngapi? Uhuru aliua watu ngapi? Kibaki watu ngapi?
Umesema upendi Wakikuyu.
Gaucho unachukiwa
Kenyatta
Fukuza bibi yako.
na kila mtu
1969 aliua Wajaluo wangapi?
Fukuza bibi yako saa
Takataka ya watu hawa.
unachukiwa na Wakisii, Wajaluo, wenzako, Waluya, si Wakikuyu peke yake. Unachukiwa na kila mtu. Sasa cha kushinda kusema Wakikuyu, Wakikuyu, Wakikuyu.
Kuna hii ni maandamano ya Kikuyu, si wale Wajaluo wajui.
Kwenda huko. Saizi hakuna ukabila.
Juzi wanakuja na maandamano ya Ojwang anafikiri si ni wajinga eti Wajaluo
Mimi wacha nikwambie.
Hakuna ukabila.
wajui hiyo maandamano.
Soma comment, soma comment.
Kwendeni huko.
Hakuna saizi hakuna ukabila.
Ulienda shule, soma comment.
Gaucho,
Hakuna
Ukabila iko, mimi ni
Gaucho
ukabila.
Mjaluo, mimi sitaki kukuwa Mkikuyu na sitaki kitu inaniunganisha na
Hakuna, wewe ndio uko na ukabila.
Single mothers, tukaneni
Mkikuyu.
Wewe ndio uko na ukabila.
kabisa.
Kila kitu ukiongea lazima useme Wakikuyu, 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 Wakikuyu.
Si ni Wakikuyu wale ndio wameharibu hii nchi sana.
Kila kitu ni Wakikuyu. Uko na ukabila sana. Wakikuyu, Wakikuyu, Wakikuyu. Mpaka lini?
Hiyo huko inafaa
Muhame.
Kwani kila kitu ni Wakikuyu?
ishikwe itairiwe vizuri kwanza na mabati.
Kila kitu ni Wakikuyu. Saizi
Mimi niko na shida na watu wanaitwa Wakikuyu.
Anafaa atairiwe na mabati ndio apate akili.
Jenny umesema point.
saizi hakuna
Jenny
Kwa Wakenya wengine
saizi hakuna
umesema point.
Wewe
sina shida, niko na shida na
ukabila.
unafaa ushikwe utairiwe ujue wa
watu wanaitwa Wakikuyu. Mimi sipendi Mkikuyu bwana, mimi napenda
Kwenda next time ukirekodi video
Tolewa hiyo kangozi, hiyo ngozi
mtu amekufa bwana, sipendi
next time
ikitolewa, tolewa
Wakikuyu.
ukirekodi video wacha kuweka Wakikuyu, unakaa mjinga.
ngozi akili.
Sasa hakuna ukabila, unakaa mjinga.
Iko mimi ni mkabila.
Saizi hakuna ukabila, wewe ndio uko na ukabila Kenya mzima. Wewe ndio uko na ukabila peke yako.
Iko
Ati sijui ukifanyiwa nini Kisumu what will happen. That is your opinion. Mimi kama mtu mwenye nimekaa Bondo kwa baba, I know Luos are very friendly. Na wewe ndo mjinga, wewe ndo uko na hiyo tribalism.
hakuna, usidanganywe na mtu bwana.
Ni huyu tu ndo mjaluo
Nimekaa na Waluo
Mimi nao
mjinga hii
and
Luo ambao ni friendly,
Nairobi.
Luos are very friendly.
mimi sitaki mtu anaitwa
Huyu ndo mjaluo mjinga,
Nimekaa Kisumu,
Mkikuyu bwana.
huyu ndo amebaki mjinga huyu.
nimekaa Nyalenda and Luos are very friendly.
Huyu wewe hautatuingiza kwa ukabila, huwezi tuingiza kwa ukabila wewe.
So kama unaleta ujinga, acha kuongea on behalf of Luos.
Wewe shida yako ni moja,
Yes,
Mimi Mkikuyu akikufa na furahianga sana.
shida ni masomo na kutotahiri.
Huyu ndio huyu ndo
hata wewe utakufa tu. Acha
Gaucho,
imagine Gaucho, acha nikwambie, unaona
kuongea on behalf of Luos.
Gaucho, Gaucho.
venye Ojwang alikufa, watu walimchangia ni wa Kikuyu wengi, hata si Wajaluo wako.
Hakuna Wakikuyu gani si wachangie huyu mwao amepigwa risasi, si wachangie huyo.
We ni mjinga kabisa.
Huu mjinga,
Guys,
Saizi hakuna ukabila.
Kwa wewe kumbe unajua alipigwa risasi.
Saizi mtu akikufa, saizi damu yetu yote ni
huyu
huu mjinga anafaa huu mjinga anafaa
red. Hakuna damu ya Mkikuyu si green,
Hakuna damu red bwana, ya
atairishwe,
yako ni blue.
Wakikuyu ni ya blue.
alafu hiyo ngozi awekwe kwa mdomo akule ndio apate akili.
Damu ya kila mtu ni red. Ndio maana sisi wote tunakasirika mtu
Hakuna ya Wakikuyu ni green.
Acheni niwaambie kitu.
akikufa. Wewe peke yako ndio uko na ukabila ujinga, kila saa unaongelea tu Wakikuyu.
Acheni niwaambie kitu.
Saizi hakuna ukabila.
Siwapendi,
Imagine kila kona
We are tribe red.
asituingize kwa ukabila, huyu asituingize kwa ukabila,
akienda kuchukua video hivi Wakikuyu.
Niongee.
huyu asituingize kwa
siwapendi.
Eh, kila saa ni Wakikuyu.
ukabila.
Hao watu
Shida ya Gaucho.
Hapa mtu hawezi kuja kutuambia sijui kwa Kikuyu ni sijui nini nini Wajaluo. Mimi mwenyewe ni Mjaluo but mi napenda Wakikuyu sana, napenda kila mtu. So shida huyu jamaa ni anaongeanga
Wewe wacha kujifanya, mimi
We
furahishe watu, na hiyo ni
siwapendi.
nyamaza, nyamaza mtu aongee.
ujinga, na hiyo ni ujinga anafanyanga.
Mimi naomba kiti nawaua ndo nafurahia.
Unyamaze mtu aongee.
Asifurahishe watu juu
Ah,
Aongee aongee nini
huwezi dharau mtu juu mtu ni Mkikuyu ama mtu ni Mjaluo.
Nyamaza aongee, hutaki kusikia ukweli.
Juu hapa hii Kenya ukiangalia sahii hadi hizo pesa unataka na biashara mingi.
saa zile Wakikuyu wanauliwa ndio anafurahia.
sana.
Okay, hiyo ni ujinga, hiyo ni ujinga.
We Gaucho, Gaucho, rais wa geto wa mdomo mingi, umeshajianika hadharani kama kiongozi wa vurugu. Hii mdomo mingi, si umetoroka ukajipeleka Bongo huko na watoto wako, unavisha watoto matawel ukiwaanika hivi nje kishamba shamba, hata ufanani hata na hela mwanangu.
Si ati government hawa zenye
Umeenda umeanika watoto wako eti napeleka watoto huku, hata kama uelewani na mama yao unaangalia watoto.
Guy, Jesus.
Gaucho, Kenya anatuletea hiyo ni ufala. Kenya sisi tuko tumesonga mbele, mambo ya ukabila hatutaki.
Tumewacha.
Mimi siwezi wacha ukabila.
So bwana, bwana Gaucho,
We ni mjinga, ndio maana huwezi wacha.
Mimi niko ndani ya ukabila.
We ni mjinga kabisa, kama hiyo kofia umevaa.
sisi hatuwezi kukuheshimu kama utaleta ufala kama hiyo ndani ya Kenya.
Hata Yesu Kristo alisema yeye ni Myahudi.
Ati anasema ati anafurahia sana Wakikuyu wakiuliwa, anasikia raha.
Yesu Kristo, Yesu Kristo alisema yeye ni Myahudi.
Zako wewe msenge kikojozi wewe.
Amesema na wacha ni address Wakikuyu saa hii wakisikia Gaucho amesema anafurahia sana vile watu wanauliwa. Tuliona Mkikuyu akiuliwa vile ilikuwa yeye ni raha kwake. Hivyo ndio amesema anafurahia sana Wakikuyu wakiuliwa. Mkuwe na hapo. Umejua.
Kwani yeye anakunywa damu ya binadamu?
Mbona ntoroka huyo? Hebu mrudishe huyo. Mbona Simoni?
Amesema sisi na zile tunauliwa, hiyo ndio raha yake. Watu wajue.
Mbona ameepa?
Sungemrudisha. Tayari.
Ameenda wapi?
Mrudishe huyo.
Gaucho ambiwe yeye si spokesperson wa Wajaluo. Mimi ni Jaluo natoka Siaya.
Na asidanganywe, hiyo upuzi analeta ya ukabila awache. Sisi Wajaluo, sisi hatuna ukabila. Asipofanya hiyo ujinga yake atalala njaa. Ni kumbavu kabisa huyu jamaa. Eh?
Na anachochea nini?
Anagonganisha watu na watu Tunakaanga na Wajaluo na uwezi sikia hizo ujinga by the way.
Yaani anachukua.
Hata nashangaa kwani yeye anakaa aje na watu.
By the way, niwaambie Wajaluo ni na wanajua kufanya kazi.
Wajaluo ni waerevu na ni watu watulivu sana, lakini hiyo machozi ya Gaucho.
Sasa una expect Gaucho akuwe mwerevu na hakuenda shule?
Sasa nimeambia Gaucho. Sasa nimeambia Gaucho
Unajua Soni,
Boniface.
Yes.
Boni, nimeambia Gaucho saa hii alisema sijui kitu mbaya kimfanyikia ati watu wako Wakikuyu wako Kisumu watafukuzwa.
Yes.
Amesema mkipigwa risasi anafurahia sana.
Gaucho ni mjinga. Gaucho hata si Mjaluo original. Gaucho ni Afrika ya Mluya na Mjaluo.
Sisi ndio Wajaluo, wachana Gaucho.
Huyo ni mjinga, umwachane na Gaucho. Gaucho ni ule Mluya mwenye amepakana huko Uganda huko. Hajui Kenya inaendelea Kenya.
Aya.
Huyo ni umbwa, mwache.
Hata si Mkenya.
Huyo Gaucho si Mkenya.
Amesema anafurahia saa zile tunauliwa.
Na anasema anafurahia saa yenye watu wanauliwa.
Nimesikia akisema Gaucho ni mjinga.
Amesema Wakikuyu si watu. Amesema anafurahia saa zile wakiwa wanauliwa. Hukuona Mkikuyu jana akipigwa risasi, amesema hivyo.
Gaucho ni mjinga sana.
Siku moja mtatokwa masikio vile mmespread kila mahali kama matakataka maumbwa nyinyi.
Hiyo ni hate ingine mbaya sana. Angalia nani Gaucho, Gaucho.
Hey.
Usiweze kusema ati Wajaluo wote, si wote wanasupport ufala
Hapo si kwa kina huyu jamaa wa Homa
Hii
huyu.
Bay.
story by the sikiza, hii story si ya Wajaluo by the way. Hii story si ya Wajaluo.
Si ya Wajaluo wote.
Juu si tunakaa na
Ufala si
Hakuna
Wajaluo.
Wajaluo.
Wakikuyu analeta maandamano hapa.
Hata mimi mwenyewe kama Mkikuyu.
Mimi hakuna kitu nataka kwa
Muuaji wewe.
Ah, wewe acha bana, wewe acha kutishia watu kwa maneno
Mkikuyu bwana, takataka nyinyi.
Wewe ni fala, hakuna kitu inakusaidia wewe.
zako bwana. Acha kuingiza watu, acha kujaribu kuingiza watu wewe.
Eti yeo mimi natamani niguze ndio mtajua mimi natoka Migori.
Wewe kwani wewe ndio unajua kutukanana tu. Wewe ni umbwa wewe.
Mtavurugwa kitambo mufike Kisii.
Acha ujinga.
Wapi?
Mimi naongea kama
Uvurugwe nani?
Zingine unajua ni matusi.
Mkisii ama naongea kama naongea kama Mkikuyu.
Wewe kuna kitu ya maana.
Gaucho, ni kuna kitu kingine unajua
Kila saa watu wanauliwa na hiyo haoni.
Wewe acha kuunganisha watu mbwa wewe. Wacha
Kuna kitu
Kila saa watu wanauliwa na hiyo huoni.
kuunganisha watu, wacha kuunganisha watu malaya.
Watu kusema Wakikuyu Wakikuyu.
Acha kuunganisha watu.
Gaucho,
Na hata wacha vile mnavuruga Ruto
Wewe sikiza nani, mimi naweza sema hivi Gaucho,
kuna kitu kingine unajua
mnavuruga Kalenjin wamenyamaza.
Gaucho.
Tumekwambia tunadili na
Sikiza Soni,
Wakalenjin si kama
wewe.
Soni.
nyinyi, wacheni tu hizi vita mnaanza.
wewe.
Soni, wewe Soni, Gaucho ako na bitterness kuhusu ya kwenda shule.
Gachagua anawaweka mnavuruga vuruga. Ruto amenyamaza sababu mnafikiri Wakalenjin ni wajinga. Siku wataamua mtawekewa katikati,
Gaucho umepitia mashida mingi na
Gaucho,
mtajua mjui.
hakuna mtu mwenye angekulea.
ukuje tukulipie gumbaro wewe.
Sasa bitterness yako na ujinga wako peleka mbali bwana.
Ukuje tukulipie
Chukueni hao Wakikuyu mmesambaza kila mahali, mrudishe Murang'a, Embu, Makiambu mapema ama Nyeri.
Huwezi kuunganisha watu kujifanya Mjaluo. Jaluo gani? Jaluo gani unafikiria sisi hatuna Wajaluo? Hatuna marafiki Wajaluo?
Wewe nikuulize
Hatuna madugu Wajaluo?
Wewe umetoka wewe
Wewe maneno
We Gaucho, ukuje tukupeleke
umetoka wewe
zako bwana. Acha
gumbaro wewe.
hata umetoka Uganda wewe hata si
ujinga.
Unadhani
Ah, wewe ni umbwa sana wewe.
Mkenya.
Kama wewe Jaluo
Wacha nikwambie, wewe Gaucho uko na bitterness, uko na bitterness, wewe ulienda shule hujasoma.
Wewe hata si Mkenya fala. Wewe umetoka Uganda.
Eti Wakikuyu wamekasirika, eti Wakikuyu Ruto one term.
Mimi ni Mkikuyu.
Na watu wao wameua watu
Mimi ni
Kwa mdomo, wewe toa kwa mdomo.
wengi hapa Kenya. Wewe ni single mother.
Na nakwambia kama wewe ni mwanaume mjanja ukuje tukupeleke gumbaru ujanjaruke, manake wewe haukuona darasa wewe.
Ndio nakuuliza hiyo
Kabisa.
Hino wewe.
Hiyo ni point by the way.
hiyo ujanja yako, kwa nini hujaolewa bado sasa unakuja
Wewe kwenda
Mama yake aliolewa, ako na bwana, mbona hakupeleka shule?
Ruto Umekuja kutafuta bwana hapa TikTok.
Mama yake ameolewa, mbona
Mambo ya masingo madha na ukabila utoe kwa mdomo, umesikia? Na mambo ya wazazi utoe kwa mdomo. Deal kawe ni mwanaume, deal mwanaume.
Wacha Shiro tumwambie ukweli huyu hafai kubembelezwa. Wewe tunakwambia ungekuwa una
Wewe acha kudili na wazazi na kabila na whatever,
So
Gaucho, Gaucho.
deal kawe ni mwanaume.
Imagine natafuta kitu ya kukutusi na kosa. Juu mimi naweza
unakosa kwa sababu wazazi wenyu ndio walichagua Ruto.
Si ati wazazi wetu, ni mimi nilimchagua, lakini alikugeuka.
Mimi wacha nikwambie
Gaucho nakwambia wewe bado hata hujamachua. Wewe ni kitu kidogo sana kwa Wakikuyu wewe. Na kwanza hiyo kitu ya single mother.
Mimi sitaki kumachua kwa single mother.
Mimi ni mtu wa single mother. Na nakwambia wewe ni mtoto sana.
My name is Charles Thuiya, and that's it for today. And this is one of the saddest video nishaifanya na imenipea jitters. Sijasikia poa, haiko sawa, hainifurahishi. And this lady huyu anaitwa Soni Nyambu, thank you for kujaribu kutetea na those ladies who are there na those guys, even the Luos, the Kambas, they all came through, wakajaribu kuteta, wakasema we are not tribalist, wacha kutu hapo nini. And then I'm like, Kenyans are not tribalist. Hiyo kitu iliisha. Nimeona watu wameshikana pale, they are like, who is this guy? Hizi vitu anaongea ni gani? So let's maintain peace, tukue watu wako na amani manze. I don't want to see mtu mwingine ame something ingine happen kama yenye tuliona juzi. It's very sad losing a youth.
You guys will be very careful. You be very careful. Be very careful. Hatutaki kuruhusu watu wengine. Anyway, my name is Charles Thuiya and thank you so much for watching this channel. Continue subscribing and thank you. Peace. I'm out.